You already know, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Nadhani ushazoea kunisikiliza kwenye sauti, siku ya leo unanitazama kabisa. So kazi yangu ni moja tu, kuletea habari, burudani na matukio, udaku wote ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tuna story kutokea kwa Rayvanny. Rayvanny alianzisha, sasa inabidi amalize. Nakupa story kidogo kabla sijakupa hii story ambayo imetokea siku ya leo. Rayvanny na Harmonize siku kama tatu mbili zilizopita nyuma walikuwa na mabishano baada ya Harmonize kuposti ama kushauri wasanii wa Bongo Flava kuacha kutoa nyimbo za kuhusiana ama zenye mahadhi ya pombe na bata sana. Umeona? Na ulikuwa ni ushauri tu wa Harmonize, lakini Rayvanny naye kupitia kwenye Insta story yake aliamua kujibu huo ushauri wa Harmonize kwa kusema kwamba ye hana ngoma yoyote ya pombe ama ya bata ambayo imehit, kwa hiyo atulie, hajui kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye ngoma za pombe ambazo Harmonize alisema kwamba hizo ngoma sio kila mtu anazisikiliza. Watu wengi wanasikiliza hizo ngoma wakiwa kwenye bata, lakini kuna watu wengine hawatumii vilevi labda. Kwa hiyo zile ngoma zinakuwa haziwahusu na wasanii wanawakosa wale mashabiki ambao hawatumii vilevi. Sasa ilionekana kuwa ni ubishani mkubwa sana mpaka Harmonize aka relate na ngoma yake aliyoifanya na South, akasema mbona pale ile inahusiana na mambo ya unywaji ama pombe. Mabishano yakawa ni mengi sana mpaka walipofikia kwenye hatua mbaya zaidi ya kwamba Harmonize akasema kwamba Rayvanny atulie kwa sababu kwanza ni mtoto mdogo, bado anamilikiwa, hajatoka WCB, kwa hiyo haelewi hustling za huku nje. Pale iliposema kwamba kama kweli umeondoka ama umejitoa kwenye record label ya WCB, onyesha termination contract ambayo ni ile contract ambayo inaonyesha kwamba mimi sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea, sio msanii anayemilikiwa na record label. Harmonize alishawahi kuomba hiyo na sasa hivi yuko huru kwa sababu alitoa zaidi ya milioni 500 kuweza kuondoka katika umiliki wa WCB kama msanii wao. Lakini Rayvanny alikuja kumjibu na kusema kwamba wewe dogo unasemaje, mimi nimetoa bilioni 1.3 kutoka WCB kwa sababu niliyofanyiwa WCB na uliofanyiwa mimi nimefanyiwa makubwa na nilikuwa na deserve kutoa hii pesa, kwa hiyo utulie, mimi nimetoa pesa nyingi kukushinda wewe ambaye ulitoa milioni 600. Sasa hiyo kauli ya Rayvanny nadhani ilikuwa ni kwake inamuonyesha uthamani ama inaonyesha nguvu yake ama inaonyesha ukubwa wake kwenye mziki wake wa Tanzania akiwa chini ya WCB kwa kipindi kile mpaka sasa hivi anasema kwamba hayuko tena katika uongozi wa WCB kwa sababu anajitegemea, na tunafahamu pia na record label yake ambayo inaitwa Next Level Music. Sasa moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya kazi na Rayvanny, ambaye huyu ni producer by the way, anafahamika kwa jina la Zesty Sound Killer. Huyu ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzungumzia hiyo bilioni 1.3 ambayo Rayvanny ameiongelea kwamba aliitoa WCB ili yeye aweze kujitoa. Sasa nitakusomea alichokiandika hapa. Ameandika, dogo, kulipa milioni 1.3 bilion, I mean kulipa bilioni 1.3 kuondoka Wasafi, lakini unashindwa kunilipa 50,000 ya kazi zote nilizowahi kurekodi. Kuna namna producers tunatakiwa kujitazama, tunasindikiza sana watu kwenye utajiri. Sasa naona ni muda sahihi wa kufuatilia haki zangu zote za 2023. Nataka malipo ya ngoma zote nilizowahi kutengeneza, maana mpaka sasa pesa zinaingia kupitia kazi nilizowahi kufanya na sioni kitu. Huyu ni producer ambaye anadai kwamba alishawahi kufanya kazi na Rayvanny nyingi tu ambazo hizo kazi leo hii zinaingiza mitonyo, lakini yeye hakupewa hata shilingi 50,000. Alafu at the same time msanii anakuja kwenye mitandao ya kijamii na kujiproud kwamba alitoa bilioni 1.3 kuondoka kwenye record label ya WCB, kitu ambacho yeye kama producer ama producer wengine ambao walishawahi kufanya kazi na Rayvanny nadhani watakuwa wameumia, na kupitia Zesty yeye atakuwa amefikisha ujumbe wake kwamba kuna haki kumbe producer anatakiwa apate. Licha ya wasanii kuwa wanajisifia kwamba kuna vitu vingi wanavifanya, wana pesa, lakini kumbe kuna watu wanawanyonya ama wananyonywa kupitia kazi ambazo huwaga wanasaidiana kufanya. So huyu ni Zesty ambaye amelalamika na kusema kwamba at least apate shilingi 50,000 ambazo kazi alizowahi kufanya na Rayvanny ambazo zinaingiza mitonyo, na najua zinaingiza pesa nyingi by the way. So why wasanii wetu wanakuwa wanawashinda kuwalipa wale maproducer ambao walishawahi kufanya nao kazi, ukitegemea producer ni ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa muziki. Na kurudisha kidogo kwa nchi za wenzetu ambazo nchi zilizoendelea, producer ni mtu ambaye unaenda kufanya naye kazi kwa makubaliano.
Ile instrumento yake ama ile beat hauilipii tu afu ikawa ni hakimiliki yako. Mnakuwa mna makubaliano kwamba bwana, hii ni instrumento, ni hakimiliki ya producer, wewe vocal zako, mistari yako, hiyo ni hakimiliki yako. Kwa hiyo kipato kinachoingia kwenye ile nyimbo akiji tu kwa msanii moja kwa moja, bali kinakuwa kinatenganishwa. Producer anachukua chake kutokana na beat ama instrumento yake, lakini pia msanii anachukua chake. Ina maana kuna asilimia wanakuwa wamewekeana. Kwa mfano labda producer anaweza akachukua asilimia 30 kutokana na instrumento yake, alafu msanii akachukua asilimia zilizobakia. Kwa hiyo labda inaweza kawa inasaidia zaidi kuondoa hii mitafaruku ambayo wasanii wetu wamekuwa nayo siku zote. Sasa huyu ni producer ametoa dukuduku lake kwa kusema kwamba Rayvanny bwana anatakiwa alipe pesa, amlipe pesa zake kwa sababu ana mchango mkubwa kwenye kazi ambazo leo hii Rayvanny zinamuingizia pesa. Dondosha comment yako hapo. Nahisi kweli maproducer wananyimwa haki zao za msingi kutokana na kazi ambazo wanafanya kwenye muziki na kuwasaidia wasanii hawa kupenetrate? I don't know. Dondosha comment yako, wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kuzungumzia hilo swala kupitia kwenye comment section. Mimi naitwa Lee CK Big Boy. Usisahau kusubscribe, kuungana na mimi kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata habari na notification kila ninapokuuploadia video mpya za maudaku kama haya kupitia Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time. Instagram Bongo Plus TV, personally CK. Thank you.